Mtazamaji, hebu fikiria mtu kuzikwa ndani ya jeneza lililojaa mianya ambalo limetengenezwa kwa miti ya mianzi au kipenda bambu.
Na mzee mmoja kutoka Matungeni, Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet amezikwa hii leo kwenye jeneza hilo tena bila nguo kulingana na matakwa yake akiwa hai.
John Wanyama alihudhuria mazishi hayo na anatueleza sababu alizotoa mzee huyo za kutaka kuzikwa hivyo.
Kila aliyefika nyumbani kwa mzee Joseph Kipchoge katika kijiji cha Matungeni, kaunti ya Elgeyo Marakwet, alishangazwa na jeneza hili ambalo aina yake haijawahi kuonekana hapa. Jeneza lililotengenezwa kwa mianzi iliyoacha mianya mingi. Kulingana na mwanawe, mwenda zake hakutaka hata kuzikwa akiwa amevishwa mavazi wala sanda.
Akaweza kusema pia angependa wakati akikufa yeye akisikwa ni vyema sana apatane na mchwa, ile mchanga itanipata mapema na anapata dudu impate life imkule ikiwa fresh.
Kulingana na familia, mzee Kipchoge aliyezaliwa mnamo mwaka 1944 hakuwahi kuwa mgonjwa maishani mwake na inasemekana kuwa alipenda mazingira sana.
Na wakati akiwa hai yeye hakuweza kukonjeka.
Hii ni tukio sio ya kawaida. Yeye alikuwa unique hata kwa tabia yake.
Na nafikiri pia watu wengi huwa wanaogopa. Hata nafikiri wakati tulitoa hiyo coffin jana ilikuwa ngumu sana kwa mochari, watu walianza kustuka.
Hii kitendo ya leo, hii sanduku yake ni ya kwanza hatujawahi iona.
And then mzee alikataa nguo. Nafikiri kama ungechunguza vizuri, tujavalisha yeye nguo yeyote.
Jamaa zake tuliozungumza nao wanasema marehemu alidhamiria kutunza mazingira na kupunguza gharama ya mazishi. Ni mazishi ya aina yake, na kila mmoja aliyefika katika boma hili kuomboleza na ndugu na jamaa na marafiki walishangazwa na jinsi jeneza hili lilivyotengenezwa. Wanasema watoto wake kwamba mzee huyu alitaka kuzikwa na akulwe na mchwa mara moja. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Elgeyo Marakwet.